Sasa hiyo ndio inaitwa nini sasa?
Hii yaitwa sukuma wiki.
Mm.
Huku ni Kitui, watu walisema Kitui huwa hakumei kitu, hakupandi kitu, lakini maisha ya diaspora nayo ni magumu.
Mm. Mm. Mm.
Tumechoka kuosha vyoo, kusafisha na wazungu.
Mm.
Tumeamini, tumeamua kujiajiri wenyewe.
Ndio hii sasa.
Tunapeleka sokoni kila siku gunia 10.
Sasa hivi ni saa ngapi sasa hivi?
Saa hizi ni kama saa 10.
Naona mvua hiyo haja.
Mvua yaja. Tumelima hapa eka 5, tuko na hoho, spinach, sukuma wiki, tomatoes, tomato, tuna maembe, tuna mapapai, tuna malimau, tuna michungwa,
Mungu atukaribie. Mhm. Sasa nasema hivi ya chunwa hivi sukuma wiki, alafu iende sokoni saa ngapi?
tuna ndizi. Yes. Inaenda sokoni saa 10 alfajiri, itakuwa iko sokoni. Kama tunatoka hapa saa 9. Hata pia Ulaya tukawa tukarauka hizo saa tu tukaenda kusafisha vyoo vya wazungu.
Aha.
Sasa afadhali tujifanyie tu huku wenyewe. Kama mzungu alikuwa akamsafishia choo kikatakata, hata shamba anaweza safisha
Sasa wajuaje sisi gani ya chunwa gani yabaki?
Najua manake hizi kubwa lazima ziende ili ziachilie hizi ndogo zikue.
Mm.
Unaelewa?
Nakuelewa sasa. Mkulima maarufu.
Wasituone tapaka lipstiki na kuva na magogo wakafikiria, oh, wapata pesa zenu wafanya nini? Kazi tunafanya za sukuma wiki. Naomba mbebaji aje bebe. Hatufanyi peke yetu, tuna wafanyikazi, tumeregesha ajira nyumbani. Yeah. Kusema ule kweli, mnaonijua mimi ndio Maibuchenge. Hili ni shamba la mdogo wangu, sistangu Veronica Vera wetu. Tulikuwa naye diaspora, tumerudi nyumbani. Hii ni shughuli yake, katano amelima. Mashallah, Mwenyezi Mungu amemwajalia. Kila siku kwa sokoni mwenyewe na gari lake apeleka polepole.